Hili jambo linakuwa gumu siku hadi siku, na kila tunapochelewa ubaya wa Ngulangulano unazidi kushamili, maana hata yeye ana shida na hiki tunachokitafuta sisi.
Bado sijaona ugumu katika kina. Umuhimu akimtuma mtu mwingine na hayo ya kawaida, ndio tunaweza kupata damu ya Mbwela kwa ridhaa yake pasipo kumdhuru.
Sasa Ngulano akitambua kwamba Mbwela ndiyo hazina iliyobaki, tutafanyaje unadhani?
Hawezi kutambua, na hata akitambua hawezi kutumia damu yake kwa kuwa yeye ana laana Mzee Hamba ambaye ni babake Mbwela. Ila mashaka yako yako sahihi. Kuna jambo unapaswa tulifanya haraka iwezekanavyo.
Amne,
Abe malkia yangu.
njoo
Nimefika malkia yangu.
niletee maji.
Haya hapa malkia yangu.
Unaweza ukaendelea na kazi zako.
Asante malkia yangu.
Mume wangu, karibu maji. Pole na majukumu mume wangu. Najua una mawazo, lakini unaweza ukanishirikisha nami nikachangia hata mawazo.
Ni kweli unaweza kunisaidia mawazo, lakini ni ngumu sana kuyatendea kazi, kwa sababu nina vitu vingi sana kichwani ninavyovifikiria.
Ni vitu gani hivyo mume wangu? Unaweza ukaniambia nikakusaidia pia.
La kwanza, najiuliza nitavipata wapi vile vibuyu viwili vilivyobakia ili nikamilishe kazi yangu. Na cha pili, ninajiuliza nitamjuaje huyu kijana mwenye damu ya ajabu. Unajua, nilimuua baba yangu ili nilitimize hili.
Najua mume wangu, mimi niko pamoja na wewe, nitakusaidia.
Unajua dada, mimi naogopa sana kwa sababu namjua vizuri sana kaka.
Zinduna, mimi sihofii chochote kile, maana uoga ni njia ya kushindwa. Nampenda sana Mbwela, hadhi yake sio ulemavu kwangu.
Anzon.
Anzo.
Vipenzi vya mtukufu Chifu Wangula Wangulano. Nimeagizwa na kaka yenu Chifu Kapela, anawahitaji kitandani kwake.
Mzee Dibimbwi, mimi na wewe tumeshamalizana. Unaweza ukaenda kuendelea na majukumu yako.
Asante chifu wangu.
Malkia wangu, unaweza ukaenda kupumzika. Kama tulivyoongea, huu ndio uamuzi nilioamua kuchukua kwa hatua za awali. Nadhani nipo sahihi.
Ni sawa kaka, ila nilikuwa naomba nafasi ya kuuliza swali.
Unaweza ukauliza, ila liwe swali lenye mantiki.
Kaka, kama wapambanaji wote watapambana na akatokea mmoja mshindi akawa sio chaguo langu, nasaidiwa vipi hapa?
Dada, ni swali gani hilo unauliza?
Hili ndio tatizo lako linalonisononesha kila siku. Tambua na mimi ni mwanaume, nakula na shiba, na nina hisia na matamanio pia. Kwa nini unaniacha hivi?
Kama una nia na mapenzi ya dhati na mimi, ijaze subira ya moyo na mwili wako. Utafika muda mwafaka, utafanya kile unachokitaka kwangu. Kwa nini unajipa tamaa za mwili? Jizuie kula vichungu huku ukiwa unasubiri vitamu. Nyakanga wangu hakunifunza hivyo unavyotaka wewe, Mwashinge.
Nyakanga, nyakanga, nyakanga. Hata mimi pia nina ngariba. Au umesahau hilo? Ina maana mimi sina maadili?
Hapana, ila wewe ni mwanaume na mimi ni mwanamke. Thamani nilionayo ni ya utu. Siwezi kuvua utu wangu mimi bila utaratibu na wakati wake kufika. Nisamehe sana Mwashinge, ila nakupenda sana na pia na matamanio na wewe, lakini sitaki kuyapa kipaumbele, maana madhara yake ni makubwa sana Mwashinge.
Sawa kama umeamua kunikatili kiasi hiki, ila tambua mimi naumia.
Pole sana Mwashinge, lakini utapoa. Hanson,
Hanzo.
habari yako Pamela?
Nzuri Mazonge.
Siku hizi umeadimika sana, hata nyumbani kwetu hauji.
Hapana, mi nipo. Sema kilimo kimenibana sana.
Au kwa sababu mama yako alikutafutia kazi kwa chifu ili ukawe kijakazi cha Malkia. Maana nilimsikia mama yako akiongea na mzee Jibwimbo kuhusu wewe kupata kazi. Kwa hiyo sidhani kama tutakuwa ukaribu tena urafiki wetu.
Mazonge, ila hiyo sio sababu ya kufanya mimi na wewe tutengane.
Ni lazima tuvunje urafiki kwa sababu unaelewa fika ukiwa chini ya Chifu Kapela Ngula Ngulano huwezi kufanya jambo lolote ile. Kwa hiyo mimi na wewe nadhani urafiki wetu utaishia hapa.
Mazonge, hilo sio la kulizungumza kwa sasa. Tukionana tena tutalizungumza.
Odi.
Hanzo,
Anzo.
karibu sana binti wa chifu wa Ngula Ngulano.
Asante mama mzaa chema. Najua una hofu, lakini ujio wangu ni wa amani kabisa. Nahitaji kuongea na Mbwela.
Mbwela ametoka ameenda kwenye mawindo.
Sawa. Muwe na siku njema.
Asante.
Anza.
Anzo.
Ujio wake umenishtua sana. Kuna jambo lolote mnalijua nyinyi?
Ni mapenzi tu baina ya kaka na binti wa Ngula Ngulano mama.
Ina maana haya yote mnayajua mwanzo wake na mwisho wake?
Mama, mbona haya mambo yanajulikana? Zungumza vizuri na mwanao.
Vipi, mpo tayari?
Kwa upande wangu nipo tayari, ila tatizo moja tu,
Tatizo gani hilo?
mimi sio bikra na wanaume wa himaya ya Kimwino wanapenda mwanamke akiwa bikra.
Hata mimi pia sio bikra. Sijui mnatusaidiaje.
Hiyo sio tatizo. Nitawapeleka kwa mkunga wa himaya ya Kimwino ili wakawatengeneze kuwa bikra. Mwambieni Mapoi, mpango ukiwa sawa awalete.
Ujio wenu leo mimi unanitia mashaka. Vipi, kuna tatizo?
Ndiyo, tatizo lipo na unalifahamu. Sasa sielewi ni kwa nini mpaka sasa umelidharau.
Hapana, sijadharau.
Kwa hiyo hutaki kufanikisha, si ndio?
Sijasema hivyo, isipokuwa kazi hii mlionipa ni kazi ngumu sana, hivyo inagharimu maisha yangu. Mimi sitaki kupoteza maisha yangu kabla sijakamilisha dhamira yangu.
Sawa. Pamoja na hayo yote, kibuyu kinahitajika kiwe mikononi mwetu.
Wakati utakapofika kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa, tunakutegemea sana katika kufanikisha hili jambo.
Mimi nalijua hilo, ondoeni shaka. Lakini naombeni kitu kimoja kwenu.
Ni jambo gani hilo?
Ujio wenu hapa Kimwino sio mzuri na utaleta ugumu wa kazi yetu.
Pina, ni kitu gani unatamani katika maisha yako?
Malkia wangu, kitu ambacho natamani katika maisha yangu kuona familia na himaya ikiwa na furaha sana.
Safi sana. Huenda mawazo yetu yatadumu sana, ila kuna jambo nataka nikwambie. Napenda sana uniheshimu, ila sipendi uniogope. Kuwa na amani. Mimi ni binadamu kama wewe. Wakati mwingine tunatakiwa tuwe tunataniana, tunacheza cheza na kadha wa kadha.
Najisikia furaha sana hasa nikiwa na wewe, kwani najiona miongoni mwa familia na sio kwako tu, hata kwa Zindela pia hivyo hivyo.
Nyie ondokeni hapa, sio sehemu salama kwenu hapa.
Sio sehemu salama? Kivipi? Na unatoka wapi kuna pombe zako?
Mimi nimetoka huko pale namkimbiza simba pale, kaingia pale sasa hivi, ndio maana naambia nyie hapa hapawafai. Unaona sasa mnanicheka.
Kwa hiyo wewe umetoka huko, umetoka kukimbiza simba.
Nimetoka kumkimbiza simba sasa hivi hapa. Hamjui kama mimi ni shujaa kwenye himaya hii ya Kimwino? Na kesho kutwa tu mimi ndio namuoa Zindela. Mimi ndio shujaa kwenye himaya hii ya Kimwino.
Pina, twenzetu. Achana na Dizangi. Tayari ameshapendeza hapo alipo. Asikii wala aoni.
Mnanidharau. Mnaenda wapi sasa huko? Nyie kuna simba huko mtabangwa nyie. Shauri yenu, mimi huko siji huko.
Umeivunja heshima yangu mpaka najuta kwa nini niliutoa uchafu huu tumboni mwangu.
Mimi sioni sababu ya kugombana kwa hili, kwa sababu hata mimi nimekuwa na faida kwako, kunizaa mimi peke yangu na kukutoa katika safari ya ugumba na utasa uliokuwa nao.
Mwashinge, shika adabu yako. Mimi sio mgumba wala tasa. Ni bora ningezaa uchafu wa bahari nikufanye kuwa dawa kuliko kuzaa mtoto kama wewe usiyesikia wala kunielewa.
Mimi sioni sababu ya kulizungumzia hilo kwa sasa. Kwani mimi nimekosea wapi hapo?
Huoni tatizo? Huoni kosa lako? Kila siku unawachezea binti wa watu na kuwaragai. Ipo siku utaona hilo tatizo.
Lakini ukweli usiofichika, wakati mwingine huwa unamkumbuka sana shemeji yangu Tamika.
Sina uhakika kama namkumbuka au namuwaza, maana ni vitu viwili tofauti kati ya kukumbuka na kuwaza. Ila kuna wakati huwa namfikiria sana, lakini nikimuona Zindela tu huwa nasahau kila kitu.
Hivi ulishawahi kujiuliza Tamika huko aliko anawaza nini?
Hayo yote sio ya kuyafikiria wanangu. Cha umuhimu ni jambo tulilolitafuta baina yetu na Chifu Kapela. Ninachohofia mimi isije katokea kama aliyomkuta marehemu baba yenu aliyeuawa mbele ya hadhara ya watu. Mimi naniumiza sana nikifikiria hilo jambo.
Mama, shujaa kweli hufia vitani au kurudi nyumbani na ushindi. Hata kama baba yangu alimuua kwa hila na chuki, lakini bado mimi nahesabu babangu alikuwa ni shujaa, na mpaka kesho jina lake litabaki kuwa ni shujaa tu. Kwa hiyo wala usihofie. Nachohofia mimi ni machungu kwenu tu, lakini kuhusu mimi wala usihofie, ondoa shaka kabisa.